Na mahizima na kitu gani, yote haya akuyasema Mtume, yote uzushi, kula tu bwana, mahalua na nini na nini, wala ni halua sikasirika kwa nazuia biashara yao, watanunua siku basi. Usifanye bwana, usifanye. Basi maiti basi akifa tu kama mbuzi atupwe, ndio sio pia. Ehe, jana mtu mmoja alisema nitakuuliza, nitakuuliza, nitakuuliza moja basi, kama simaliza niambie. Sasa maliza yangu nakwambia niambie. Ngoja niseme yangu. Nikiwa tukamaliza ni nikumbushe. Haya. Nasema Mtume, tusikie mambo ya kufanyiwa maiti, maiti si mbuzi. Wakatumbukiza shimoni basi yako kufanyiwa. Aliyosema Mtume. Ambapo ndio atakuwa na faida. Tusikilize basi. Alikuja masahaba kamuuliza Mtume, tumeamrishwa sisi tuwafanyie wema wazee wetu. Wanafanya alofanya. Kimesaidia nini? Kaja mtu kama Mtume, ya Rasulullah, mimi nimekaa na wazee wangu kwa wema kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu mpaka nimeshawahitimisha. Kuna wema wengine wafanyie tena na wameshakufa? Mtume akasema upo. Upo, tuusikie basi. Tunakushafiwa na wazee wetu, tufanye, tusofiwa bado, watafanya kukufiwa. Nini Mtume akasema? Alistighfaru lahuma, hayakufa maiti. Kumtakia maghfira, Allahumma ighfirli waliwalidayya, ighfirli waliwalidayya, si mtume wote. Nabii Nuh wanasema Rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baiti mu'mina mu'mina, kaenda kufa maiti. Tuombe tuwafuate mitume. Laqad kana lakum fihi uswatun hasana, ruwaza nzuri kufuata mitume. Basi kumtakia maghfira ile maiti wako wewe mwenyewe, sio ito watu sio kutakia maghfira tu maghfira mwenyewe. Nabii Nuh huyo, Rabbi ighfirli, ee Mwenyezi Mungu samehe mimi, waliwalidayya, na wazee wangu wawili. Anazidi kuongeza waliman dakhala baiti mu'minan, kila siku ongeze hivi, kitu ongeza nzuri. Na kila mtu ambaye kafanya ihsani akaja kunitazama nyumbani kwangu, basi msamehe ihsani yake aliyonifanyia. Walilmu'minina walmu'minati, bali wasamehe Waislamu wote, si lazima baba na mama. Ndio vizuri kwa itakuwa urari tena, si urari bwana, neema Mwenyezi Mungu kubwa utapata. Sasa usione kumtia mtu mwingine tena babangu atakosa, hakosi, atapata yake lote atapata. Waliwalida liman dakhala baiti ya mu'mina. Nabii Ibrahimu hivyo, Rabbana ighfirli, ya Mungu nisamehe mimi, waliwalidayya, na wazee wangu wawili, walilmu'minina, Waislamu wote, yauma yaqumu hisabu, yadhihiri haya siku ya Kiyama, wamesamehewa kumbe hawa namna hii. Basi haya ndio kusema kila wakati mwenyewe, rabbi ighfirli waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya. La pili, wassalatu alaihima, na kuwaombea dua. Hii unatakia msamaha, wasamehewe. Wassalatu alaihima, na kuombea dua kama nini? Kama ngoja, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Mwenyezi Mungu nirehemee wazee wangu. Hapa huombii msamaha, msamaha mbali na hibali ile wasamehe makosa yao, hapo rehemu tu, ukosea wasamehe wala usisamehe, bora hina hili tu. Tafadhahuma wassalatu alaihima, na kuombea rehema dogo lake, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, au rabbi irhamhum, kama unaona wengine mababu na mabibi na manini, rabbi irhamhum, rabbi irhamhum. Basi ukitaka kuongeza marefu zaidi, Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wasbir lahu wasbir lahu, kama ile iliyosoma katika kusali neno. Tena la tatu alisema Mtume, basi na hilo pia tutakuwa zako tumwombee fulani, ndio lakini mtu hajafanya. Hakusema tukusanyike leo tumwombee dua nani wala tumwombee dua nani. Alisema kusanyika tumsalie basi. Halafu kila mmoja mmoja ajifanyie mtu wake. Saa yote anayotaka mwenyewe. Kwa sababu kukumbusha misiba hapana ruhusa. Watu wakazua leo kila mwaka hata mwaka hauli hizo hauli hauli. Basi day day day. Day day imetoka wapi bwana? Hakuna katika mambo ya kikafiri hiyo. Wigo tu bwana. Sisi day day hizi bwana wewe karibu karibu tu zimezuka. Wengine walikuwa haya kwa ajili ya hawajasikia day day hauli hauli. Ila karibu karibu. Mlo tu bwana mlo. Wakazua watu makusudi apate chakula kipuka kahawa kitamu kitamu. Haya. Tukal lahuma, usione maiti yangu imefanya mbuzi, imemshika si mbuzi bwana, takibakira kila wakati upata saa maiti takibakira. Tena wassalatu alaihima, kumwombea rehma, rehma kama rabbi irhamhuma, rabbi irhamhum, rabbi. Ya tatu, Ya tatu, wakadau duyunihima, kulipa deni zao. Hapana kitu kibaya kwa maiti kama deni. Deni, haki za watu bana, mtu atasamehe haki zake, asamehe haki za watu. Kitu cha mwanzo kabisa kumshughulika mzee wako bwana, kutafuta deni anazodaiwa mlipie. Usidanganywe na bwana fulani wala dada fulani wala bibi fulani, ukasoma mahikima na mtu anadaiwa bwana. Mtume alikuwa hakubali kumsalia mwenye deni, kwa sababu haki za watu zisije zikaruka. Hapana kitu kibaya kwa maiti kama deni. Tafuta deni zake, ana deni mumlipie kwanza. Mtume alikuwa akaenda mazikoni, maiti kawekwa pale, Mtume huuliza anadaiwa huyu? Akaambiwa ndio anadaiwa. Kawacha cha kulipa, kawacha. Nani wasii wake kusimama kupitisha mambo hayo? Mimi ndio mtoto wangu. Mtalipa deni zake na nini zinadaiwa na nini na nini na nini, nikape na mdai huyu fulani, utakamata hapo bali ndio alikubali kumsalia. Sasa ndani yako unamwambia dua, Mungu msamehe, mfanye mtume mtu mkubwa bwana, akiomba dua zake mkate sikabati. Sasa haki za watu ziruke. Akaenda msikitini vile vile, akaambiwa hadaiwa, nasalia pale pale. Akaambiwa anadaiwa, kazi cha kumlipia hajaacha, basi msalieni nyinyi. Nyinyi mko mwenye kheri yake, kitaka kukubali dua yenu, hataki basi. Amsalii Mtume, salii mwenye deni. Sasa naogopa haki za watu zisiruke. Hata msimsalie nyewe, asalie mtu mwingine, kwa mimi sisalie. Sasa mtume mtu mkubwa, dua yake Mungu ataipokea, anaona haki za watu. Ila uondoke mtu sasa, mimi juu yangu Rasulullah nitamlipia, kitu hajamhusu kitu. Mimi juu yangu nitamlipia. Msalie, bali ndio namsalia. Basi kitu kikubwa ni kulipa deni zake mwanzo, hata kabla hajatoka kutoka kaburini. Tafuta tafuta, unaona mdai. Unaojua kujidanganya maneno maksudi. Watu wangapi wanaona ndio fulani anadai na kudai na anakataa kulipa, anakataa. Wakasema hikima 40 mahauli. Usi kazi ya bure. Jane. Nane nini Mtume kasema wasilatu rahimi lati la tusalu ila bihima, waunga wale ambao wakiwaunga mzee wako, jamaa wale, baba katazama, mama katazama, sijui nini, baba kambosi, mama kambosi, nani nani, watazame kwa vizuri. Hayo ndio yatamfurahisha mzee huko kaburini. Mtume kasema kabla swali basi. Tunasikia juzi mtu mmoja akasema nataka tubainishie zaidi, sijui kama yuko wala hayuko. Sasa tumesikia sote basi. Yafanye hayo, usisome hekima, usisome tahariri, usifanye hauli wala nini, mfanyie haya. Utapata yakini kwa yanamfika Mtume. Mtume mwongo? Basi hadi anasema Mtume kufanya maiti. Fanya bwana. Usimsikize mama wala nani wala nani. Hizo pesa za kusomea hekima bwana, mpe maskini, maskini hawajui. Wangapi wanawake wana watoto hawana mume hawana kitu gani? Pesa za hekima za kununua dua mpe bili shilingi 10 20 mpe. Hii sadaka ya babangu. Wala si babu, leo unajua. Itamfika tu na hekima sira haifiki. Yaani kupoteza wakati. Jamaa ngapi? Mambo ya kheri, peleka busati msikitini, vipi na hivi na hivi. Maskuli yako, watoto chuoni, mabusati kukalia jambo hawana, peleka kwa ajili ya babako. Sharifu kapewa juzi na mkewe sijuzi. Katujazia mabusati na nini msikitini na nini msikitini huyu. Na ndio ndivyo bwana. Hakusema hekima wala kitu gani. Usidanganywe bwana, mpate Mtume bwana wewe. Vitabu vyetu vyote vya fiqh tunasoma katika vitabu vyetu vya fiqh vyote vya Kishafi. Ukifunua katika kitabu wasia utaona watamfaul maita sadaqatu wa du'aun, yanomfaa maiti bila hofu yoyote, bila shaka, sadaka na dua. Basi pale bwana, ndio vitabu vyetu vilivyosema vyote bwana, vyote. Ukifunua katika kitabu wasia, vitabu vyetu vya fiqh vyote utasema watamfaul maita sadaqatu wa du'a, inomfaa maiti ni sadaka na dua. Hizo ni zina ikhtilafu, ikhtilafu ya nini bwana wewe? Na njia sasa yake chungu zima. Mwezi Ramadhani huu kuna watu wangapi wana watoto maskini amku, watoto hawajui. Kila mtoto anataka siku ya Ramadhani siku apate kanzu, si kanzu juu, apate nguo mpya manake. Hizo ndio mnasoma, mpeni mtu namna hiyo. Na sadaka mengine na mengine mengine. Tabari sadaka